Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Eli Rogers Masha, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Lubaga. Kipekee sana nitumie fursa hii kukushukuru sana rafiki yetu mtazamaji, lakini hata wewe unayetusikiliza. Tunamshukuru Mungu katika siku ya leo tumehitimisha kambi nzuri na makini kwa jumla ya watu zaidi ya 2000. Tumekuwa na mbaraka mkubwa wa ibada nzuri ya siku ya leo. Watu wamemwimbia Bwana, nyimbo nzuri zimeimbwa. Tumekuwa pia na kwaya ya Nyasubi, kadhalika na kwaya za makanisa na mitaa jirani. Bwana ameinuliwa, nasi tumekiri wazi ya kwamba yeye ni mwema katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu pia tumehitimisha na jumla ya watu takriban 21 waliokubali kumpokea Bwana kama Mwokozi wa maisha yao. Hawa ni wapya kabisa. Tumemshukuru Mungu sana kwa ajili ya kujitwalia roho hizo. Sasa tunamuomba Mungu tu atusaidie ili tuweze kuwatunza wabaki kanisani na pengine wao wakawe msaada wa kuzalisha wengine zaidi kuja kwenye kanisa la Bwana. Tunamshukuru Mungu pia tumeendelea kuwa na mbaraka mkubwa wa wageni waliotufikia, wachungaji. Tumekuwa na mchungaji Jonas George, tumekuwa na mchungaji Heshima Omba Mungu, tumekuwa na mchungaji Paul Shigela. Wamekuwa mbaraka mkubwa sana kwetu, nasi tumehisi kunyenyekezwa na kubarikiwa na mafundisho mazuri ambayo kwayo Bwana aliwatumia kuyafanya. Na kwa hivi basi tumemaliza mwaka wa kanisa, mwaka wa 2024. Tunategemea kwa neema ya Bwana mwakani tena mwaka 2025, kwa neema ya Bwana akitufikisha tushiriki tena kambi zuri, kambi lenye baraka. Lakini zaidi sana tunamuomba Bwana atukubali ili tukalishiriki lile kambi la mbinguni. Bwana awabariki, Bwana aendelee kuwatendea mema, Bwana aendelee kuwafurikisha na baraka zake. Karibuni sana katika mtaa wa Lubaga. Asante sana.
Jina langu naitwa Mchungaji Paul Jilondela Shigela kutoka jimbo la Magharibi mwa Tanzania, yani Western Tanzania Conference. Kule ninatumika kama mkurugenzi wa idara ya huduma binafsi Shule Sabato Global Mission AMR, lakini pia ni camp meeting coordinator na ninashughulika pia na kitengo cha wale watu wenye mahitaji maalum. Hapa Shinyanga katika mtaa huu wa Rubaga nilikuwa nimekuja kama mgeni wa kambi. Mgeni wa kambi katika kambi hili la Rubaga mwaka 2024 ambalo lilikuwa linasema nitakwenda na familia yangu. Kambi hili limekuwa na mafanikio, tumeona idadi ya wasikilizaji ikiongezeka kila siku. Mji wa Shinyanga ni mji mkubwa, japo kulikuwa na makambi mengine mawili yaliyokuwa yanaendelea hapa mjini, kambi la Ndembezi na kambi la Ushirika, lakini tumeona jinsi ambavyo Mungu ametenda muujiza wake hapa Rubaga. Tumekuwa na watazamaji na wasikilizaji ambao wamekuwa wakiongezeka kila siku kulingana na mafundisho yaliyokuwa yakitolewa, hotuba zilizokuwa zikitolewa. Tulikuwa na kwaya ngeni, kwaya ya Nyasubi kutoka kule Kahama, nao wameleta nyimbo zao vizuri sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, ninapenda tu kuendelea kukutia moyo ya kwamba mafundisho ama hotuba mbalimbali na nyimbo ambazo zimeimbwa katika mkutano huu kupitia hii Didah TV. Didah TV ndio wamekuwa wakirusha matangazo haya hewani na watu wamekuwa wakiyapata mbashara sehemu mbalimbali wakibarikiwa kama hivyo unavyobarikiwa ndugu mtazamaji na msikilizaji hii jioni ya leo ninapotoa maelekezo haya wakati tunafunga kambi letu hili. Bwana akubariki sana. Tunashukuru kwa kuwa msikilizaji na mtazamaji mzuri. Endelea kufuatilia, utabarikiwa sana kwa jina la Yesu. Amen.
Ninaitwa Profesa Pendo Malangwa, mkurugenzi wa Ellen Singers. Leo tumebarikiwa kusali katika program za kuhitimisha kambi la mtaa wa Lubaga hapa Shinyanga, na Ellen Singers tulikuja pia kuimba katika kambi hili. Kwa hakika limekuwa ni kambi la pekee. Tumefurahi kukuta kwaya kubwa kama Nyasubi na kwaya ya Lubaga na wengine wote. Na kipekee kabisa hili limekuwa kambi la tofauti sana. Wengi tunahitimisha makambi kwa kutoa tu ile sadaka ya shukrani ya kambi, lakini kambi la Lubaga wamehitimisha kwa kufanya changizo kubwa kwa ajili ya kupata matofali 10,000 kwa ajili ya kumalizia ujenzi. Hilo limenibariki sana kwa sababu watu wengi wameguswa na kutoa matofali kwa idadi tofauti tofauti.
Kwa hakika tumebarikiwa sana na kambi hili. Asante sana.
Naitwa Livingstone Msigoye, nimetokea Kenya na kwa mwaliko maalum kuja mpaka hapa Lubaga, kambi la Lubaga hapa Shinyanga. Na kweli kambi la Lubaga limefana sana, tumepata mahubiri ya kutosha kwa kweli, mafundisho kwa mazuri zaidi, na tumeambiwa kwamba safari ya kwenda mbinguni hata kama iko na vikwazo, lakini tujikaze kabisa. Jambo lingine kwamba kwa kweli watu wengi waweze kujitoa kwa ajili ya makambi. Makambi tunapata mafundisho mazuri mengi ya kutufundisha namna ya kuishi katika ulimwengu huu wa shida na namna ya kuishi na familia pia. Maana wito wa Mungu ni kwamba tusafiri pamoja na familia zetu zote. So nashauri kwamba watu waweze kuhudhuria kwa wingi, watu waweze kuja kwa wingi, kwa sababu ni muda wa kweli wa kuja kwa Mungu na kumwomba Mungu kila wakati. Jambo la mwisho au lingine pia ni kushukuru pia hawa wanahabari wetu, maana wanafanya kazi nzito, kazi nzuri kwa ajili ya kuelimisha watu wengine ambao hawajafika kwenye makambi, ambao kaa nyumbani wapate kupata habari hizi ya neno la Mungu. Hata nawaombea Mungu azidi kuwasaidia, awalinde na kuwapatia afya nzuri. Jambo lingine ni kwamba makambi ya Lubaga yameisha. Je, umetoka na nini cha kusaidia katika makambi haya? Naamini kwamba Mungu atatusaidia wote ambao tumehudhuria, tumesikiliza, ili tuweze kutoka na kitu at least cha kuweza kutusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo nashukuru kwa hayo yote. Naamini kwamba Mungu akisaidia makambi mengine tutakutana tukiwa hai, lakini tukutane tukiwa tunamsifu Mungu wetu, kumtukuza yeye aliyeziumba mbingu na nchi, maana yeye msaada wetu na yeye ndiye kimbilio letu, hakuna mwingine zaidi. Mungu awabariki.
Bwana ni mwema wakati wote. Tunazo kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nami katika kambi hili la Lubaga hapa mkoani Shinyanga, katika manispaa ya Shinyanga. Kwa majina ninaitwa Elikana Ngelela, miongoni mwa waimbaji wa kwaya ya Kanisa la Adventista wa Sabato Nyasubi. Tulipata mwaliko wa kuja kuhudumu katika hili kambi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu namna ambavyo tumefanikiwa, tumebarikiwa sana katika vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendeshwa katika kambi hili. Jambo moja tu ambalo limetugusa ni namna ambavyo mhutubu mkuu alivyokuwa akifundisha juu ya safari ya familia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Kutoka, ambapo amekuwa akitubariki sana. Tumekuwa tukibarikiwa pia na mafundisho mbalimbali kutoka kwa wachungaji, na kwa ujumla hili kambi limekuwa na mibaraka mikubwa. Kwaya zimeimba vizuri, watu mbalimbali wametoa shuhuda zao namna ambavyo Mungu amewabariki katika kambi hili. Wito wangu tu ni kwamba yale yote ambayo tumefundishwa katika kambi hili tunatakiwa tuyafanyie kazi, yasije yakawa yamepotea bure. Na kama tutayafanyia kazi, hakika Mungu wetu atatubariki sana, na ikimpendeza tena atatufikisha katika kambi la mwaka 2025. Nipende nikukualika tu kwamba usikose kambi la mwaka 2025. Karibu sana. Na hii ni Didah TV. Mungu akubariki sana.